Bila shaka mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu tena kwenye awamu ya mwisho ya mpango mzima wa Kudzacha, ambapo tunavalia njuga swala la siasa. Zimesalia siku 59 kabla uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mtazamaji, zaidi ya yote wagombeaji wa urais walikuwa 59, hivi sasa wamebakia wanne, nikizungumzia kuhusiana na wakili Njoroge Mwaure na vile vile pia wakili Profesa George Wajackoyah na vile vile pia nikizungumzia kuhusu Daktari William Ruto na Injinia Raila Odinga. Wengine walikwenda wapi? Na je, mbona kila uchaguzi unapofika huwa kuna wagombeaji wengi wa urais lakini husemekana kwamba farasi ni wawili? Kunisaidia kulichanganua hilo ndani ya studio, mtazamaji, niko naye mwaniaji ama mgombeaji wa kiti cha ugavana gatuzi la Nakuru ambaye anasimama uhuru kama independent, Mheshimiwa Elijah Chege yuko ndani ya studio, na vile vile pia yupo Justina Misoka ambaye anawania kiti cha useneta gatuzi la Nairobi. Chama chake kinaitwa National Ordinary People Empowerment Union, yani NOPEU. Yuko pia ndani kavalia kofia sanjari ile na ya Bobi Wine. Alafu kati kati, mtazamaji, niko naye mwaniaji wa kiti cha useneta kwa chama cha Uzalendo kaunti ya Tana River, Bwana Maur Abdalla Bwanamaka aka Matapu. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, nikianza nawe ndugu Elijah, kwa nini kila uchaguzi wako wagombeaji wengi tu sana wa urais, lakini huwa sana sana wanaonekana wawili? 2007 watu walikuwa wanaona tu Mwai Kibaki, Raila Odinga. 2013 watu walikuwa wanaona tu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga. 2017 hivyo, lakini kwa sasa watu wanaona kuna William Ruto na Raila Odinga. Kwa nini hao wengine tuweke wapi?
Sana sana hiyo sio Kenya peke yake. Ukiangalia siasa ulimwengu mzima, farasi sana sana wawili, sababu hiyo inaonekana ni vile tumeumbwa naturally, we are bipolar. Tunaangalia hii mwegemeo, yes or no. Yes or no. So wewe ukisimama pale hivyo sana sana watu watakufuata kama yes ama no. Na sasa sana sana hiyo hata inafuatilia vile unajulikana, jina yako, pengine fedha, kwa masomo, vile watu wanakupenda, vile umeweza kuingiana na muda yenye uko pia kwa siasa. Ukiangalia kama wawili tunaongea wamekuwa kwa siasa karibu miaka 30 40 hapo hivyo. Kwa hivyo wanajulikana sana na Wakenya. So wanasaidika na jina na muda wa siasa. Sasa hiyo tu ni bahati ya na maumbile ya binadamu na bahati yenye saizi siasa zipo.
Okay, wacha turudi kwake Justin Misoka. Swala hili unalichukuliaje? Unakubaliana naye kwamba pengine ni influence?
Ndio, nakubaliana naye. Lakini kwanza asanti kwa fursa hii ambayo umetupatia. Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila wamekuwa kwa siasa kwa muda mrefu.
Ndio.
Na walianza kampeni zao mapema kuanzia mwaka wa 2027 baada tu ya uchaguzi mkuu. Na unajua hawa waniaji wengine wamekuja juzi. Ni majina mapya ambayo yamekuja.
Kweli.
Lakini ya muhimu sana, kuanzia mwaka wa 2002 farasi zimekuwa mbili. Na tunapoelekea katika uchaguzi, jinsi ambavyo umesema, tuna siku 59. Ni kati ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto, mmoja wao ndio atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndio.
Hichi chama chako kiko mrengo gani? Kenya Kwanza ama Azimio?
Chama cha National Ordinary People's Empowerment Union ndio tuko Azimio, lakini hatukuwa tumesaini mkataba na hao.
Okay.
Ndio hivyo.
Alright, sasa turudi hapa katikati. Mheshimiwa Abdalla Maur Bwanamaka anaitwa Matapu kutoka kule Tana River. Sijui unakubaliana na hao waheshimiwa wawili kulingana na farasi?
Naam, asante sana. Na pia vile vile nami ningependa kuchukua nidhamu ya kuamkua watazamaji wote watukufu wa idhaa ya KBC Channel 1 kwa asubuhi ya leo na kurejesha shukrani kwa fursa ile ambayo umetupa kuweza kuwasiliana na wananchi. Itakuwa ni ukosefu wa nidhamu niseme kwamba sikubaliani nao, lakini kwa sababu huo ni upeo ambao umetumika maarufu, lakini hauna mawiano na maono yangu.
Naam.
Kutokamana na kwamba mtu kuanza kampeni yake mapema ama kuchelewa haijawa sababu ndo tuweze kuhusishwa na mchakato mzima wa kusababisha pawe na wagombea wawili au pawe na farasi wawili peke yake. Kile ambacho kiko katika taifa hili letu ni kwamba kumekuwepo na mpango mzima hapa panapofika swala zima la urais.
Kuna mchongo ambao unauchongwa na wananchi wengi hawauelewi ule mchongo, maana yake unajua siasa pia ina kiini macho. Na kiini macho kile kinasababisha kwamba watu sasa wanaanza kushurutishwa, kwa sababu hususan taifa letu hili lina udhaifu mkubwa wa kisheria na lina dhaifu mkubwa wa kimaadili, kutokamana na kwamba tumeiga mfumo sana kwa undani sana, tumeiga mfumo wa Kimarekani wa kufanya siasa. Unaposikia wewe siasa za Marekani kwa mfano, unajua vyama viwili tu ndio maarufu. Kuna chama kinaitwa Democrats na ukiuliza wengine watakwambia Republicans.
Na Republican.
Lakini ndani ya Amerika kuna American Communist Party. Ndani ya Amerika sijui kuna Liberators, sijui nini, kuna Tea Party, kuna vyama kibao. Lakini kutokamana na kwamba kuna kiini macho huchezwa ambacho kimesababisha kwamba siasa zote ya mchakato mzima wa siasa ndani ya Amerika inasababisha kuonekana ni Republican na Democrat, na hawa wanaocheza hiyo game ni vyombo vya habari, vya taarifa za vyombo vya habari. Na sasa hapa kwetu kwa mfano Kenya, unakuta kwamba hususan vyombo vya habari vya sekta ya binafsi vimepewa sheria na uhuru mkubwa wa kuanza kushawishi na kushindikiza Wakenya waanze kuona wanajenga baadhi ya wagombea na wanaua baadhi ya wagombea. Na tungekuwepo ndani ya taifa hili tunazo sheria kama za nchi ya Faransa. Angalia huyu Mfaransa ambaye ni rais leo, Macron, kijitoto kidogo Shafahamu eh? Hana chama chake, aliingia chama cha watu, akabwaga sera zake, wakamshiba, akainuka. Kwa nini? Kwa sababu sheria za Faransa haziruhusu kwanza kuweko na uhusika mkubwa wa vyombo vya habari hususan vya kibinafsi katika kupigia pondo, katika kujenga wagombea. Halafu iko sheria za Ufaransa za utangazaji hususan kwa masuala ya kisiasa ni guarantee kwa kila Mfaransa anayegombea, anayetaka wadhifa wa kuongoza taifa lile, anapata mwaliko, anapata ushereheshi wa sawa na yule mwingine yoyote, ili watu wote waweze kupata kusikia. Kwa mfano tupate kufaidika kama hapa Kenya leo tuko na Profesa Wajackoyah na vitimbi vyake, ushafahamu eh? Mbali na vile vitimbi tupate nafasi ya kusikia, lakini nyuma vile vitimbi kuna na nini zaidi? Unaona, kama ni huyo wakili
Mwaure.
Mwaure, ushafahamu eh? Pia naye apatikane. Lakini sasa unakuta sheria ya Kenya hapa inashindikiza, alafu tena kuna udhaifu mwingine ambao tuko nao. Kenya ni nchi ambayo tuna dasturi ya kiajabu ajabu tu. Hivi tutamaliza mwaka uchaguzi wa mwaka 2022.
Ndio.
Watu watachaguana tarehe 9 Agosti. Baada ya kuchaguana, atakayeshindwa ataanza kampeni ya 2017 hivyo hivyo.
2027.
Hapo hapo ambayo tu lazima tuwe na ustaarabu wa kisiasa kwamba kuna siasa za ugombea na kuna siasa za utendaji kazi.
Shikilia hapo hapo mtazamaji, huyo ni Abdalla Maur Bwanamaka. Nikirudi kwake Mheshimiwa Elijah Chege kutoka kule Nakuru. Hivi majuzi mgombeaji wa kiti cha urais kwa chama cha UDA muungano wa Kenya Kwanza, naibu rais William Ruto alisema hatashiriki katika mdahalo wa Julai, akisema kwamba baadhi ya vyombo vya habari vina upendeleo. Juzi katika manifesto yake Raila Odinga alisema kwamba akiingia hatakandamiza vyombo vya habari. Mheshimiwa Bwanamaka amechapa tena vyombo vya habari. Je, vyombo vya habari vinahusika pakubwa katika kujenga wagombeaji wengine na wengine kuwaacha?
Hapo tunaweza sema inategemea na maoni na pale siasa inakuwa imesimama at a given time. Na vile amesema vizuri sana, ukiangalia demokrasia inasemanga vile wanasemanga is by the people, for the people, of the people.
Yeah.
Ukiangalia sana sana watu binafsi ndio wanafaa watengeneze siasa na demokrasia yao wenyewe. Lakini vyombo vya habari tu ni kutoa habari yenye wanasiasa wametengeneza yenyewe. So sana sana ukiangalia tena sana vyombo vya habari ama biashara ya vyombo vya habari ni biashara, is business.
Yeah.
Kwa hivyo wataegemea ule mtu wanafikiria atawaletea biashara. Na sasa ukisema sasa kama seme sasa William Ruto akikuja hapa hivi pengine utakuta watu milioni 1 wataangalia hii program. Mtu kama mimi nikikuja pengine. Lakini sasa juu ni biashara pia, vyombo vya habari dunia nzima zinaegemea ule mtu akona wafuasi wengi. Sababu wanasema biashara, as much as tunasema ni demokrasia, pia ni biashara. So vyombo vya habari hatuwezi sana sana sema ni vyombo za habari. Vile mimi naweza sema sana sana hata kama ndio ziko na effect, pia sisi tuko lazy kiasi, especially Wakenya wengi tuko na udhaifu.
Hatutokei mapema, hatuuzi sera zetu, hatutegemei. Kuna msichana mmoja pale hivyo Bomet, alikuwa msichana ako miaka 24 peke yake, na aliweza hata kupiga vigongo wa siasa na saizi akafika kule juu, sababu aliamua kufanya kazi, aliamua kuongea na watu, kugonga kila mlango, kuenda kule mashinani kabisa. Na watu kama sisi pia wenye hatujulikani, tunafaa tuende kule, watu wasikize, tutafute njama zote za kutoa sera zetu. Lakini tukigojea vyombo ikuje ikuinue chombo cha habari, lakini vile nimekuambia ni biashara, itakuwa ngumu sana wakuje kwako kama hawajaona biashara yao inaegemea mwelekeo mgani. Na pia nikwambie kama vile William Ruto Deputy President alisema atakuja kwa hiyo debate. Hiyo kitu mimi naona mwenye alianzilisha hiyo ni our president mwenye yako. Na aliua hiyo tradition, na ni vibaya sana. Sababu kama vile mwenzangu anasema hapa hivi, platform ya sera itatoka wapi? Kama sasa wewe unasema utakuja kuongea na watu sababu uko na wafuasi milioni 10, milioni 12, sasa wale watu wengine waamini na wewe watajua sera zako aje. Nasema turudishe hiyo mwegemeo. Actually mtu anaweza fikiria haitamjenga, lakini ni tradition. Ikienda ikitengenezwa hivyo itapea ule mtu mwingine ako chini nafasi ya kuinuka, ndio uze sera zake, wananchi wamsikize, ndio wananchi waweze kuchagua. Lakini sasa tukiegemea hawa watu wawili peke yao ndio wanasema hata nikawa tushika shingo saizi. Tunafaa kuwe hata media yenyewe sasa hapo ndio inaweza saidia isukume wale watu, na kama hakuji debate, weka kiti chake hapo, ongea na yule mwingine, wacha wananchi waone huyu mtu hakuna hataki kuongea, aongeleshe kiti. Sasa hiyo ndio naweza sema, lakini sana sana sifikiri sana sana ni media, nafikiria sana sana ni sisi wananchi tunafaa tutoke hapo na tuamue na tuseme hivi ndio tunataka.
Namuona Seneta Misoka anatingisha kichwa. Na unaweza ingia nawe ukajadili hili swala, sijui alionaje.
Sasa nakubaliana na mwenzangu. Vyombo vya habari vina haki ama ni jukumu lao kuhakikisha ya kwamba vinaelimisha jamii. Vinaelimisha jamii na zinakuwa wazi. Lakini pia kwa wakati huo huo ni lazima tufahamu pia ni biashara. Jinsi ambavyo seneta mwenzangu amesema. Hii ni narrative ambayo imesukumwa na vyombo vya habari ya kwamba tuna farasi wawili na hawa ndio wana nguvu. Na ningeweza kuomba vyombo vya habari viwape wagombea wote nafasi sawa. Nafasi sawa ya kuuza sera zao na manifesto yao. Lakini pia vyombo vingi vya habari katika taifa letu, si tunaishi hapa na tunaelewa, haviko huru. Zinaegemea upande ama mrengo mmoja. Na jinsi ambavyo naibu wa rais amesema hatahudhuria hiyo debate, tungeweza kumwomba ahudhurie. Huo ndio fursa, hiyo ndio platform ya kuuza sera na manifesto, ya kuulizwa maswali jinsi ambavyo watatekeleza wakishinda katika serikali yao. Ndio hivyo.
Unawania useneta hapa Nairobi. Je, hapa pia imekuwa classified kwamba kuna wale wanaojulikana kina Justine Misoka wakae kando, ama taswira ni vipi? Tunaangalia tu kule juu ama pia huku chini?
Hapa shida ambayo tumekuwa nayo ni vyombo vya utafiti. Vyombo hivi vya utafiti, yes, the opinion polls.
Hususan hizo opinion polls, eh?
Sasa hizi zinaegemea upande mmoja. Lakini vyombo vya habari vimetupa fursa sawa wagombezi wote wa kisenate katika kaunti ya Nairobi. Ndio hivyo.
Bwana Maka amezungumzia kuhusiana na hizi tafiti ambazo wengi pia wanazikosoa hizi tafiti, wanasema utafiti hii ni biashara fulani au sijui unalizungumziaje, na nadhani pia kule Tana River alishawahi chipuka.
Asante sana. Mi naomba kabla sijagusa la utafiti niongeze manofu au nimalizie katika hii nukta ya hivi vyombo vya habari ili Wakenya wapate kufahamu.
Naam. Ndio.
Lazima sisi Wakenya tupate kukubali na kujikumbusha na kukita kwa dharia kuelewa kwamba kitu kinachoitwa Jamhuri ya Kenya, ama kwa lugha za Kiingereza watu ambao wanabobea katika utumwa wamezoea the Republic of Kenya, ushafahamu eh? Ni kitu kinaitwa ni public liability company, ni mali ya umma. Ni mali ya nini?
Umma.
Umma. Na inapo kwamba ni mali ya umma, shareholders wa hii liability Republic of Kenya ni watu wote wale ambao wenye kitambulisho cha nini? Cha Kenya. Ushafahamu eh? Na ndiposa unaona kila baada ya miaka 5 pana uchaguzi wa kuweza kuchagua wakurugenzi wapya watakaoendesha hii kampuni nini? Hii mali ya umma.
Biashara ya siasa si biashara ya binafsi. Ushafahamu eh? Kwa hivyo tunapotaka kupatia upeo au vyombo vya habari hususan vya kibinafsi kuendesha nchi ama kuisukuma na kuishawishi waende vile ambavyo, itakuwa tunabinafsisha Republic of Kenya. Tunabinafsisha Jamhuri ya Kenya, tunaifanya sasa inakuwa ni privatized, ambao ni makosa. Unaona? Na tunaposema kwamba ni public, na kwa mujibu wa katiba ibara ya 38 inasema kila Mkenya ana haki kuwa mpigaji kura na kuwa mgombea wa wadhifa wowote ule. Kwa hivyo kwa nukta hiyo peke yake yatosha kwamba kila Mkenya ni apewe haki sawa na yule mwingine. Na vyombo vya habari vya kibinafsi vinatakikana mimi nasema au mimi maoni yangu, vinahitajika vibanwe, kwamba visiwe na uwezo wa kushindikiza au kusherehesha mgombea fulani yoyote ile maalum. Kama vile ambavyo umesikia naibu wa rais analalamika kwamba hawezi kwenda katika debate ambayo imeandaliwa na vyombo vya habari au na mchakato wa vyombo vya habari kwa sababu ya dhana ama hofu yake kwamba mchakato ule haupendelei mchakato wake wa kisiasa. Hasa hata kama haendi huko, sisi Ajenda Pwani vile vile kule jimbo la Pwani tuna wakfu wetu tunaita Agenda Pwani Mageuzi Trust. Tunaandaa debate ya the Coast presidential debate, the Coast Agenda. Tunataka hawa wagombea, tumewaalika wote hawa wagombea waje watuambie ajenda yao kwa jimbo la Pwani ni ipi, tupate kuelewa ni nani ambaye ana deal nzuri na sisi. Tusiwe ni wenye kupagaiwa tu na kufuata hii michakato yao ya muungano, tukitona kwamba tuna shida itakuwa wanatuhusisha sisi katika siasa za ushabiki, na hatutaki siasa za ushabiki kwamba sisi na KANU mpaka kufa, kufa Moi mwenyewe kufa, sisi bado tuko KANU, hatujui tunaenda wapi, hatujui tunafaidika na nini, na bado tunapiga nderemo tuna gwaride. Ushafahamu eh? Mambo yaliyopitwa na wakati. Ushafahamu? Sasa lazima Mungu kama amejalia mimi nimechaguliwa senator. Vita vya kwanza naanza ni kwamba ni kukumbusha hii Kenya ni mali ya Wakenya wote. Ni mali ya Wakenya wote. Na Wakenya wote lazima wawe na haki sawa. Na haki ya usawa kwamba vyombo vya habari haswa vya kibinafsi hususan hii KBC ndio inatakana ishereheshwe. Unaona kama siasa za Uingereza zinatawaliwa ni BBC. Kwa nini BBC? Ni idhaa ya mamlaka ya Uingereza. Ushafahamu eh? Kwa hivyo na kazi yake kubwa inayofanya ni kusherehesha yanayofanywa ni serikali ama ni wagombea na kuwapatia watu wote ule usawa. Lakini hapa unatoa machafu ya huyu, unazima mazuri ya yule. Inakuwa sasa haiwi sawa, ni makosa.
Ndio.
Tunapozungumza hizi taasisi ambazo siasa zisizo za kiserikali ambazo zimejikita katika kutoa kura za maoni, wadhai nyingi tunaziona zinasikitisha tu, manake ni zinatoa maoni boronga boronga tu, ya kiajabu ajabu tu.
Boro.
Ushafahamu eh? Watu wanaenda pahali hata wengine hata hawaoni haya, wanatuma vijitoto tu viende vipige simu moja mbili tatu. Unasikia ghafla bimvu mgombea fulani alikuwa yuko mbele mbele, ghafla huyu amefanya hivi, mara shamovateki. Na ukiangalia scientific concept iliyotumika katika kuweza kufikia maoni kama yale haionekaniwi. Sasa unakuta tena tuna hofu kama mimi ninakuwa nina hofu kwamba hizi nazo zinatumika kisaikolojia kama mind games, kwanza kushape opinion ya watu. Kwanza kwa sababu inazua kuna huyu, inatambua kuna na huyu, alafu inaanza kucreate mpangilio kuonekana kama kwamba unaona, inaanza kuprepare watu waanze kusaini. Ndio unaona hata rigging katika ile kuiba kura. Shafahamu, watu wanaanza kuiba kura kabla hawajaanza kupiga kura. Na kuanza kuiba kura kabla hawajapiga kura wanatumia mfumo huu. Unatoka kwanza kutambua na kusherehesha baadhi ya wagombea pasipo na kupatia wengine nafasi ya kuheshimiwa katika jamii. Wametaka kugombea kama marais. Kwa nini? Unaona? Alafu pili sasa wanaanza kuleta huo mfumo wa kupatia watu kwanza kutoa maoni, ni nani ambaye anajulikana, ni nani maarufu, sababu hazieleweki. Unaona? Kwa mfano kama leo tumeambiwa sasa tujikite kwa hiyo dhana kwamba wagombea ama farasi chembelecho wanavyosema wenyewe ni wawili. Tofauti kubwa ya Raila Odinga na William Ruto ni nini? Wote walikuwa ni ODM, wote walikuwa KANU. Sasa what is the radical difference? Yani utofauti mkuu kabisa wa kumweka Raila Odinga na William Ruto ni vitu viwili tofauti, hususan kwa maono yao kwa katika kuendesha nchi hii.
Bila shaka mtazamaji, Abdalla Maur Bwanamaka huyo asha Kuja na zile nguvu za kula mamba kutoka kule Tana River. Mtazamaji, ni Mbiu za Siasa na studioni ninao wachanganuzi ambao si wachanganuzi tu bali ni wagombeaji tayari washapasishwa, tungewaita waaniaji lakini sasa washapasishwa. Tunazungumzia kuhusiana na Mheshimiwa Elijah Chege ambaye ni mgombeaji huru wa kiti cha ugavana gatuzi la Nakuru. Vile vile pia niko naye Mheshimiwa Justine Misoka ambaye anawania useneta hapa Nairobi kwa chama cha National Ordinary People Empowerment Union, na vile vile pia katikati mwa studio niko naye Maur Abdalla Bwanamaka wa chama cha Uzalendo kule gatuzi la Tana River. Nikirudi kwako Mheshimiwa Elijah Chege, tumeona kwamba wawaniaji wengi kama wewe independents wamelia sana, wamelalamika sana wakisema kwamba kidogo wanatengwa. Na hivi majuzi tumeona pia wagombeaji wa urais baadhi wakiweza kuilaumu Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka kwamba kidogo ina favor baadhi. Bwanamaka ametoa kifungu cha 38 bara 38 kuhusu mgombeaji wa kiti, mwaniaji, mpiga kura. Je, unahisi kwamba kuna upendeleo katika swala hili hasa ukijifocus wewe kama independent candidate?
Vile naonelea sana sana lazima kwanza tuelewe kazi ya vyama vya kisiasa na siasa na uongozi. Lazima hizo vitu zitofautishwe zote. Political parties kazi yake ni kuleta wagombeaji wale interested, alafu inawakata. Tunaita sieving, eh? Ndio tunaendanga hizi vitu zinaitwa mjadala, nomination. Ndio sasa inakata watu, inaenda ikikata mpaka tunakuwa watu kidogo, sababu kila mtu akiambiwa ugombee kama hakuna sheria utakuta ballot iko na watu milioni 1. Na sasa hata unaona saizi Independent Commission ilikuwa na shida sana kukata hawa watu ndio wakuwe manageable hata kwa ballot. Sababu ni kazi ngumu pia kufuatilia kila mtu. Demokrasia yote inaendanga hivyo, hata Kimarekani kuna hivyo, lakini sasa hawa nao ving'ara na vile unasema na mwegemeo yetu ya siasa wanaleta ukora. Sasa unajua hakukuwa nomination hapa hivi. Sasa vile walikata watu, watu lazima wangetafuta ile njia ya independent. Na vile pia watu walienda njia independent, kazi ya Electoral Commission ni kuweka mikakati ngumu, make sure wale watu wamepita ni watu kidogo. It's just ni kitu tu ya you can understand, yani the cost na everything. Sababu ndio nakwambia sasa ka ballot ya 58 presidential candidate surely it's very complicated.
Surely.
Sasa na pia I can naweza sema vile hata mimi nilipita hii the Independent Electoral Commission, Chebukati has done a very good job. Kama tungekuwa tukifanya hivyo kukata hawa watu, sababu inatuonyesha very few people are qualified to rule in this country kulingana na vile amekatakata hawa watu. And I hope atasukuma hiyo na mwegemeo wa kutoheshimu sheria za elections kama violence. Hizo ataegemea sana sana, ataegemea vile watu watafanya siasa, matusi iondoke kabisa, ndio apewe hiyo power ya kukata hawa watu. Sababu if he has, akipata hiyo power na itumie vizuri, inaonekana Kenya itaenda sasa ikisafisha siasa yake ama demokrasia yake. Sasa hapo naona amefanya kazi mzuri, si ni juu nimepita, lakini vile hiyo kitu imefuatiliwa, hata kwetu niliona kama Nakuru County, hata mkubwa wa kaunti yetu, governor, sasa ile alikosa mdogo wake, ilibidi aambiwe arudi. Unaona? Oh, sorry.
Mtazamaji, kidogo tutachukua pumziko fupi na tutakaporudi tutasonga mbele, na unaendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani ni Kudzacha, na kwa sasa tuko kwenye ile kitengo cha Mbiu za Siasa. Kumradhi kidogo mtazamaji, tutapata pumziko fupi na tutakaporudi tutasonga mbele. Ndani ya studio tuko naye mwaniaji wa kiti cha ugavana gatuzi la Nakuru, Mheshimiwa Elijah Chege, na vile vile pia Bwanamaka na vile vile pia Justine Misoka. Tuzunguke upande wa pili.